KADUSKO, KADUSKO.
Mwasi. Yaani kapeti zangu ulitoa kwa nyumba ukakuja kutandika ndani ya class. Mwasi, kapeti zangu mimi mama.
We, madam, nikaa una confuse. Huyu ni His Excellency Honorable William Samoei Ruto. Ndio hapa.
Ati Ruto.
Huyu ndio president.
Huyu ni Mwasi.
Mwasi mgani?
Mtoto wangu.
Ati mtoto wako? Watu si niliwaambia? Niliwaambia venye watu wanafanana kwa TV si venye wanakaa in real life situation. Huyu mama ana confuse president na mtoto wake. Just imagine. Eh? Ana confuse president, hebu ongea kidogo asikie ni wewe.
Salali.
Hebu funga mdomo nisikupige ujisahau.
Salali. Yaani sasa hii ni mambo gani? Hakuna hata maji kwa hii ploti bana. Sasa ndio maana mimi nasema safari hii, sababu nimeingia, nitapunguza bei ya vitu kama unga. Sasa labda tuongeze vitu ambazo hazijakuwa na bei, vitu kama mboga, angalau hata hizo zijisikie sukari, ama namna gani my friend? Sasa vitu kama kiberiti na chumvi tuzifanyie advertisement. Hizo ni vitu ambazo zimekuwa zikiumia kwa hii industry. Yaani hii maneno ya kupangwa na vitu kama maji, hiyo itaisha, lazima iishe kwa hii serikali. Hiyo maneno mingi ya siasa mingi, hiyo ni kelele ba.
Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Na Ruto ameenda wapi? Nimesikia akiongea hapa hivi.
Ni mimi naongea kama yeye.
Ni wewe? Ni wewe?
Ni mimi napenda kuimitate Ruto. Unajua ni role model wangu.
Haya. Hebu ongea kidogo.
Sala.
Ai, wewe, haya, habari yako?
Mzuri sana.
Unajua mimi nashindwa kwani Ruto amekuja kwa hii plot. Ni wewe unaongea hivyo?
Ni mimi.
Hai, ndugu yangu kuna talanta.
Mimi nashukuru sana.
Na si kuona kwa hii plot.
Tulihamia hapa jana, hata 24 hours hazijaisha.
Oh. Sasa ndugu yangu mimi na mimi unaitanga Mr. Macharia.
Mr. Macharia.
Mimi nakuanga mwalimu kwa shule kwa hii plot.
Oh, nikasikia makelele hapo, sijui ni wanafunzi walikuwa wanaingia.
Ni wanafunzi nilikuwa nanyorosha. Mimi nakuanga mkali.
Sasa mimi naitwa Mwasi.
Wewe ni Mwagi. Ah, nice to meet you. My pleasure.
Nice to meet you, sir.
Sasa so ndugu yangu, alafu sasa unajua nimesikia kuongea kama Ruto nikapata business idea.
Business idea gani hiyo?
So I was thinking
Hiyo ni idea mzuri kabisa.
Hiyo idea iko sawa.
Iko sawa kabisa. Yaani wewe enda uwapange, alafu mimi niendelee kupiga practice ya hiyo sauti.
Si ndio? Wewe fanya rehearsal ndugu yangu. Tunaona, si ndio? Au umenifurahisha sana.
Ah, nashukuru.
Hebu ongea tena kidogo.
Salale.
Hapo sawa ndugu yangu. Tunaona, si ndio?
Haya.
Sawa, hata nikawapange.
Umesema Mr. Macharia?
Mr. Macharia.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Wewe, enda kwa class wewe.
Sasa hii maneno kama imeingiana hiyo itakuwa sawa sawa.
Unafanya nini hapo?
Mimi niende pale nichukue hizo pesa. Si mimi ni hustler kama wale wengine. Ah, hiyo iko sawa sawa. Wacha niendelee kupiga zoezi.
This is the day that we have all been waiting for, si ndio?
Yes.
Yes.
I told you that the president of Kenya is coming in this class today. Si niliwaambia?
Yes.
Yes, you say. Si mnaona?
Yes.
Hata mnaona mavazi? Eh?
Leo umeng'ara.
Hii nilitumiwa na president. Yeye ndiye alinitumania hii. Unaona? So and you know you guys, you thought that I was joking nikisema president anakuja kwa hii class. Kinuthia? You thought that I was joking.
Yes, sir. I cannot see that you are serious.
I'm very serious.
Yes.
Hata nyinyi mnaona kwa class kuna mabadiliko.
Yes.
You can see a red carpet. Mnaona?
Yes.
Ndogo.
Yes.
Mbona hujavaa socks?
Mwalimu ziliibiwa kwa
Unataka kuona president bila socks? Eh? Chantel. Hizi ni umevaa? Where are your tafis? Where are your tafis? Sitaki upuzi. President anakuja siku ya leo, you are supposed to be very serious. Sawa sawa?
Yes.
This carpet is a sign that shows that the president of Kenya is coming in this class.
Yes.
Unasikia?
Yes.
And Chantel, have they given you Pesa za kuona president.
Yes, sir. Eh, wametoa sir.
They have contributed.
Kila mtu ametoa.
Kila mtu.
Yes sir.
Hata Adimore.
Yes.
Yes, nimelipa mwalimu.
Umelipa?
Eh.
Yes.
Even Jonte.
Yes.
Nancy.
Yes.
Kama hujatoa pesa you cannot see the president. Unasikia?
Yes.
So that's very nice. So kama vile nimesema, president akikuja I want total discipline. Unasikia?
Yes.
Kinuthia?
Yes.
Uli president, this is not your guka. Sawa?
Yes, sir, yes.
So I need discipline. Unasikia?
Yes.
Wait a moment. Hello. Ah. President ameshafika. Wako hapo chini. Ah, sasa I'm coming, namkujia, I'm coming, nakuja sasa. Hapana. Sasa ina shida. Nakuja saa hii. Hey, what are you doing? Unafanya nini?
Nijiumiza bana.
Mbona inua loka ukifurahia? I told you I want total discipline. Unasikia? Kwa unafurahia na loka? Usifurahie na mdomo? Loka ni nini unainua? Dimore, watch yourself. Unasikia? Watch how you are behaving. Ukaumiza ndogo? Ukamuumiza? So I'm going. Na nikirudi nataka total discipline. Sawa sawa?
Yes.
Sasa kwa namba kimisbehave. Let me come.
Leo ni ile day sasa.
Wase, mimi lazima nipige selfie na Prezo leo. Lazima.
Acha ujinga, utapigaje selfie na Prezo na una simu?
Tulie nikuambie, cheki. Tutapiga picha na hiyo simu yake, alafu nimpate namba yangu anitumie hizo picha hapo hivyo.
Ah, we ndungu, mimi nadhani hiki kichwa chake imebeba akili.
Kazi rahisi. Imebeba.
Kumbe kichwa hakuna kitu imebeba.
Imebeba.
Hii kichwa hakuna kitu imebeba bro. Unawezaje sehemu unapiga picha na Preza alafu Preza akutumie?
Si leo nitakuwa siku ya kwanza.
Wewe acha, kuna vitu zingine Preza hawezi fanya cha upuzi, unasikia?
Atafanya leo.
Acha bana.
Na huyu anakuanga ameuma nje. Ai, wase lakini si leo kutaja mabodyguard huku kwa hii shule.
Leo atamwagika.
Leo.
Bana kutoka GSU.
Reke pia ongeze hapo hivyo.
Reke.
Reke squad.
Reke wanafika hapa.
Sure bet. Sure.
Lakini ujua wataingia ndani, watakaa nje weke security. Eh, hawezi ingia ndani.
Unasema wataingia?
Prezo peke yake ndo atakuwa hapa.
Hawataingia ndani.
Hawataingia ndani.
Hey, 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 silence. Nyamazeni, mnasikia?
Yes.
So I want you to warm up your hands. Warm up your hands, warm up your hands, sawa sawa. So mkiona hivi president ku clap, sawa?
Yes.
No, we cannot welcome the president like this. You must stand up. Simameni, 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 simameni. Kila mtu asimame, kila mtu asimame. Warm up your hands, warm up your hands, warm up your hands. Warm up your hands. Dimore. Chantal, warm up your hands. Sawa sawa? So, help me welcome
Who?
His Excellency Honorable William Samoei Ruto.
Haya, haya, asanteni sana, asanteni sana.
Keep on clapping.
Mabibi na mabwana na wanafunzi, hamjamboni?
Salimikeni, ni salamu hizo.
Hatujambo.
Hamjamboni tena.
Hatujambo.
Haya, haya, asanteni sana Mr. Macharia. Mimi kwa fursa hii mimi ningeomba nikushukuru sana sababu wewe umenialika kwenye shule hii yako.
Hey. I'm very humble, sir.
Ama namna gani my friend?
I'm very humble.
Hiyo iko sawa sawa.
Yes, sir, yes, karibu sana. So, you may sit down, mnaweza kaa chini. Kindly sit down, kindly sit down. Kinuthia, kaa chini, yes, please.
Ticha, nikuulize.
Aha.
Huyu ndio Ruto?
Yes, huyu ndio Ruto.
Lakini ticha, kwa TV akagi hivi.
Tiakangi hivi.
Ah, huyu si Ruto.
Ai, teacher. Huyu si Ruto.
Huyu ni Ruto.
Huyu si Ruto.
Hey, huyu ni Ruto. Eh? Kwani hamjasikia sauti? His Excellency. Can you speak again ndio wasikie sauti waamini wewe ni wewe?
Sasa nyinyi niwaulize nyinyi wangwana, sasa mnataka kusema mimi sio mimi na mimi ni mimi? Mr. Macharia, siueleze hawa watu kwamba mimi ndio mimi.
Wewe ndio wewe.
Mimi ndio mimi.
Wachia ati hapo, wachia hapo. Mmesikia hiyo sauti? Huyu ndio president. Sasa mmeamini huyu ndio president. Huyu ni Ruto. Huyu ni hustler mwenyewe. Ama mko nataka kuja na wheelbarrow?
Huyu si Ruto juu. Sauti ni yake lakini hii sura nao si ya Ruto. Hii sura nao si ya hata Ismail ni ya Ruto lakini huyu si Ruto. Si huyu si Ruto bana. Huyu si Ruto.
Huyu ni yeye.
Huyu si Huyu si Ruto.
Huyu si Ruto.
Mimi kutaenda, wewe uturudishie pesa zetu saa hizi.
Eh, turudishie pesa zetu.
Pesa zetu.
Hey, Haya, can you keep quiet?
Pesa zetu bana.
Najua fanani na ule Ruto mwenye mnaona kwa TV, lakini ni Ruto. Hmm? Ukiona mtu kwa TV alafu muone in real life situation, Hawafananangi. TV inadanganya. Kwani hata wewe haujai watch movie, ukiwatch movie kwa TV alafu mtu akufe. Then uweke movie nyingine. Unapatanga huyu mtu mwenye alikufa kwa hii movie, bado ako in the same movie. Haujulizangi alikuja aje? Haujulizangi? TV inadanganya. Whatever you see in the television ni uongo. Huu ni Ruto lakini sasa hafanani na ule wa TV. TV inadanganya.
By the way ni ukweli. Vitu zenye zinakuanga kwa TV zinakuanga uongo.
Ati ni uongo.
Zinakuanga uongo zote. Zote zinakuanga uongo.
Eh.
TV nimeshananga vitu za uongo.
TV inadanganya.
TV inadanganyanga.
Eh, huu ni Ruto, huu ni Ruto mwenye anakuwa kwa TV.
Huu ni Ruto.
Ndivyo TV inambadilisha. Hata mimi mwenyewe, let me tell you something eh. Hata mimi nakuanga kwa TV. Mimi nakuanga kwa TV. Eh.
Ai.
Nilijua mtaamini but I don't blame you. Ni juu kwa TV sikangi venye nakaanga sahi. Wangapi wana watching Citizen?
Mimi uone.
Wangapi wana watching Citizen? Nyinyi wote mnajua Rashid Abdalla?
Eh, Rashid tunamjua.
Mnamjua? Sasa Rashid Abdalla mnadhani ni nani?
Ni nani?
Si ni mimi.
Uongo, hiyo ni uongo.
Hey, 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 hey.
Hiyo ni uongo bana. Hiyo uongo.
I knew you are going to deny. Nilijua mtakataa. Lakini nimewambia TV, ule mtu unaona kwa TV ukimwona in real life hawafanani, they're totally different. The reason being TV huwa inabadilisha uso wa mtu for security purposes. Do you know people believe that mtu akiwa kwa TV ako na pesa? So unapata TV ukiwa kwa TV unabadilishwa uso, unakaa mtu tofauti. Just for security purposes. So kama mimi ni Rashid Abdalla, lakini hakuna mtu anajuanga, and kindly keep it a secret. Sasa sawa? Sitaka mtu ajue. Keep it a secret. Sasa sawa? So mimi mwenyewe nakuanga kwa TV na huyu ni Ruto. Hata ukakuwa kwa TV Dimore, ukaonyeshwa kwa TV, you can be a totally different person.
Naweza kuwa nani?
Wewe unaweza fanana na Raila Odinga.
Baba.
Baba.
Basi huyu majamaa huyu ni Ruto.
Mumeamini sana yeye?
Huyu ni Ruto.
Huyu ni Ruto.
Huyu ni Ruto.
His Excellency, you can proceed.
Ah, asante sana.
I'm really sorry for the inconveniences.
Ah, hiyo haina shida, wewe ni mtu muungwana.
Sasa.
Ah, ladies and gentlemen, kama vile nimesema, sasa safari hii zile siasa za fitina na siasa za chuki, hizo ndio tunataka tuzimalize, ama namna gani my friends?
Yes.
Tumekubaliana jameni?
Yes.
Sisi ni watu ya kufanya kazi.
Yes.
Si tulisema tuanze pale chini?
Yes.
Pale kwa mama mboga.
Yes.
Pale kwa mtu ya pikipiki.
Yes.
Pale kwa mahaslas.
Yes.
Watu ya mawilbaro.
Yes.
Na sasa namna hiyo tuendelee vivyo hivyo mpaka tufike pale tulisema ni bottom Hebu nione wale walisema ni bottom up, my friend.
Bottom up. Bottom up.
Bottom up.
Bottom up.
Bottom up.
Bottom up.
Haya, haya, haya. Na sasa safari hii mimi nimekuja nikiwa nimejipanga. Na sasa kama mheshimiwa, ninataka tuongelee mambo ya CBC. Hii maneno nimeongea na mwalimu Macharia.
Yes.
Nataka tuulize CBC kama mnataka iendelee ama mnataka 844 system.
Your Excellency.
Yes, my friend. What is your name?
My name is Dimore.
Timore.
Dimore.
Oh, Dimore.
Yes.
Sawa sawa, my friend.
Me, I feel that we can just do away with this CBC.
And why is that?
Can I speak in Kiswahili?
Yes.
Ongea lugha umezoea kuongea.
Hii serikali ni ya mahasla.
So unapata hii CBC tunapatiwa assignments. Wanatupatia assignments tuende nao nyumbani. Tukienda nyumbani wanatuambia tutayarishe mulo. Tunatayarisha mulo, tunakuja na hii mulo shule. Kufika nao shule, hizi mulo si hatuzionangi, hatuzikuli hata. Walimu ndo wanazikula. So me I feel this CBC is only beneficial to the teachers.
Yes. Mr. President, I want to support Dimore's point.
And yes, my friend, and what is your name?
My name is Kinuthia.
Kinuthia.
Yes.
Yes, tell us, Kinuthia.
So, Mr. President, hata last week huyu Mr. Macharia alituambia tukuje shule na kuku. But kufika jioni hizo kuku hazikuwa.
Ukweli hatukurudi na kuku.
Hey, wewe nyamazeni. I told you kitu yote ikiingia shule ni mali ya shule. Hata nyinyi ni mali ya shule. Sawa? So hizo vitu zinakujanga shule, we normally keep them for future reference.
Future reference kitu gani teacher, na ulikula kuku yangu?
Wewe. Kinuthia wewe.
Nani?
Alikula kuku.
Ulikula.
Ni kweli.
Wewe Mr. Macharia, tuwe watu wangwana ama namna gani students? Na sasa mimi malalamishi yenyu nimepokea. Na sasa safari hii mimi nataka niulize sasa my friend, kuna mtu ambaye ako na maoni tofauti kuhusu CBC? Ani, my friend, what is your name?
My name is Chantel.
Chantel, tell us.
His Excellency, kwanza tunapatiwa kazi ngumu. There was a time I remember tulipatiwa kazi ya kuorganize crusade.
Ati ndo to practice public speaking.
Kweli tunaenda tuorganize crusade nyumbani.
Yes. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu.
Imagine pia tulichapwa juu most of us hatungeweza kufanya hiyo assignment.
Ukweli.
Yes.
Mlichapwa.
Eh.
Kwa hivyo wazazi wanaumia.
Eh.
Kina mama mboga wanaumia.
Eh.
Wanaumia.
Wale watu ya bodaboda wanaumia. Kwa sababu ya CBC.
Eh. Eh.
Na sasa hii maneno ya CBC mnaona namna gani, iishe ama iendelee?
Ishe.
Ishe.
Hey, His Excellency, kusema ukweli maneno ya BBC siishe. I really support BBC.
Ah, inaitwa CBC.
Oh, CBC. Hey, wewe keep quiet. Nyamaza. Amani is tuera.
BBC.
So as I was saying, I support the CBC because tangu CBC kuje, it has really been of benefit for us as teachers.
Mr. BBC.
Juu unapata, for me, first of all, nikitaka kula pilau, I just give the student homework, wanaenda nyumbani, wanapika, alafu kesho yake wanaletea pilau na kula. And that has really changed my life as a teacher in this school.
Na sasa wewe muungwana Mr. Macharia, nikuulize. Hii CBC unaona is it beneficial for the students ama for the teachers?
It is beneficial for both teachers and students. The students wana benefit time wameenda nyumbani wakapika. So wakipika wana gain skills za kupika and they can be employed in hotels.
Mwasie!
Then it is benefiting us as teachers juu tunashiba, kitambi inatokea.
Mwagi! Mwas!
So we are
Hebu nasikia ni kama
Mwas! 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 Mwagi!
salale, ni kama maneno inaharibika.
maneno inaharibika kiaje?
Sasa wale kina mama wale wa nini, wale wa mboga wanatafuta watu ya kuwapea pesa.
Mwas!
Ni kama wanadhani niko.
Hawezi ingia. President, kwani unajificha?
Mwasie!
Sasa wewe unataka nitafutwe na watu ya mboga kweli?
Mr. President.
Mwas! Sasa huyu kijana anaweza kuwa ameenda wapi? Yaani namwambia oshe vyombo na hezi osha. Hizi ni kapeti yangu. Hizi si ni kapeti zangu. Kapeti zangu zinafanya nini huku? Zinaongelesha.
Hizi ni carpet tumewekea mheshimiwa.
Hizi ni kapeti zangu.
Ai.
Kapeti zangu zinafanya nini huku? Nyinyi sinaongelesha.
Madam, hizi ni carpet za mheshimiwa.
Hebu songa hivi.
Hakuna pesa mnapewa.
Mwas. Mwas unafanya nini? Hebu kuja huku nisikupige.
Mwasi mgani? Hakuna pesa mnapewa.
Mwas. Mwas utoke. Toke mali kukuja hapo.
We madam, kwani umeruka kichwa?
Huyu ni Mwas. Yaani kapeti zangu ulitoa kwa nyumba ukakuja kutandika ndani ya class. Mwas, kapeti zangu mimi mama.
We, madam, nikaa una confuse. Huyu ni His Excellency Honorable William Samoei Ruto. Ndio hapa.
Ati Ruto.
Huyu ndio president.
Huyu ni Mwas.
Mwasi mgani?
Mtoto wangu.
Ati mtoto wako? Watu si niliwaambia? Niliwaambia venye watu wanafanana kwa TV si venye wanakaa in real life situation. Huyu mama ana confuse president na mtoto wake. Just imagine. Eh? Ana confuse president, hebu ongea kidogo asikie ni wewe.
Saladi.
Hebu funga mdomo nisikupige ujisahau.
Wacha ongea usikie. Ongea tena salale.
Nani, Mr. Macharia, ni kama hii maneno inaharibika bana.
Nini tena?
Sasa unajua huyu ni mama yangu.
Uni mamako. Wewe si uniambie unakaanga peke yako.
Ai wase, usi Ruto tumechezwa.
Usi Ruto bana.
Ah, usi Ruto bana.
Usi Ruto bana. Sha, tupatie pesa zetu bana.
Turudishie
Pesa gani?
Tupatie pesa zetu.
pesa zetu.
Hey, hey, nyamazeni.
Pesa zetu. Pesa zetu.
Fungeni mdomo.
Msikuwe na wasiwasi, kila kitu iko sawa sawa.
Kila kitu iko sawa.
Sasa nini? Hebu nyamaza.
Sorry, ni pesa yani semi ati anakaanga peke yake. I mean, anakaanga State House peke yake. Lakini hakuna pesa namrudishia juu umeshamuona.
Yaani nyinyi ndio mnafunza, yaani nyinyi ndio mnakona watoto huku, si ndio? Hao wanafunzi nyinyi ndio mnawakona.
Na wako wamekoniwa.
Nikuulize, wewe unafundisha mtoto wangu kwa con man?
Ai, madam, acha kuninyonga hivyo unaweza kasirika nikupiga ngoto.
Upige nani?
Wewe.
Hebu jaribu kunipiga.
Ai.
Mwalimu my foot. Unajiita mwalimu na yetu wewe ndio unaharibu hao watoto, unaibia pesa. Sina kuongelesha. Wewe na wewe pita hapo ndio. Hebu pita uende ukaoshe hizo vyombo.
Si kazi ni kazi my friend.
Kazi ni kazi na shati ya babako.
Yaani mboka ni mboka.
Mboka ni mboka na kazi ya babako, si ndio?
Leta kiboko, leta.
Pita. Pita nisikupige nikurarue.
Kazi ni kazi. Si tumekubaliana jameni? Tulisema kazi ni kazi.
Hebu toka. Hebu enda.
Wewe uni rais.
Sema ni
Enda kuosha vyombo.
President.
Na nyinyi? Principal wenu ako wapi? Ofisi yake iko wapi? Sinaongelesha. Where's the prefect? Ofisi ya principal iko wapi?
Iko first floor.
Sawa. Na wewe, wacha niende niambie principal tabia yenye unafanya kazi ni kuibia wanafunzi.
Hakuna haja umwambie.
Unaongea na nani?
Ni kutengeneza za madam, ona wewe, madam.
Sasa hizi tena ni gani tena? Nyinyi wenyewe mwezi nitetea.
Hebu tupatie pesa zetu.
Tupatie pesa zetu.
Haya.
Wewe.
Nini baya? Ai.
Lete.
Ai.
Lete.
Narudisha. Wewe.
Mwalimu, pesa zetu.
Ai.
Mwalimu.
Unapiga mwalimu. Ai.
Pesa zetu, pesa zetu. Pesa zetu.
Mnapiga mwalimu.
Wewe.
Ai, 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 narudisha.
Pesa zetu.
Ai, narudisha.